Mkazi wa kijiji cha Baranga wilaya ya Butiama mkoani Mara amefariki dunia huku wenzake wawili wakijeruhiwa vibaya baada ya shimo walilokuwa wakichimba dhahabu katika machimbo ya Burumbaka yaliyoko katika kijiji cha Gasuma wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu kubomoka na kuwafukia. Kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Benes China anaripoti.
Tokea majira ya saa 5 asubuhi ambapo wakielezea tukio hilo, baadhi ya wachimbaji waliokuwepo wakati wa tukio hilo wanaeleza.
Tukio lililotokea la duara kuanguka imetokea majira saa 5 za asubuhi kama na nusu hivi, baada ya mlipuko. Vijana wakashuka chini kwa ajili ya kufanya kazi. Wenzetu walivyoshuka chini, na baadaye tukasikia kishindo duarani tukiwa wengine juu. Tulivyoenda kushuka tukakuta duara imekatika, imeanguka, imeangukia watu zaidi ya 6. Ili iliyokuwa imekalia ilikuwa imekalia watu wa 3.
Upande wao majeruhi ambao wamelazwa katika kituo cha afya Byuna, pamoja na kuishukuru serikali ya wilaya ya Bariadi kwa kuwapa msaada wa haraka wa kuwafikisha kituoni hapo kwa ajili ya kupata matibabu, ambapo mmoja kati yao amevunjika mguu, wamesema.
Kwa sababu tulipopata ajali moja kwa moja sisi kutolewa mle ndani kwenye shafu mle, tukabidi tukimbizwe, mpata msaada moja kwa moja wa gari tukakimbizwa kuja huku. Nashukuru sana, huduma imekuwa haraka sana.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bariadi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga, ambaye amefika katika kituo cha afya ya Byuna ili kuwajulia hali majeruhi hao, alikuwa na haya ya kusema.
Na mimi niseme tu kwamba kwa tukio hili ni waase. Uchimbaji wa dhahabu ni taaluma ambayo kwa kweli iko kwa vijana wetu. Niwaonye tu watu ambao wakati wa uendeshaji migodi hii wanajaribu kuingiza maneno. Ninaomba niseme tu kwamba migodi inapoendeshwa lazima iwe inaendeshwa na watu ambayo wana utaalamu.
Mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Bariadi ya Somanda ukisubiri taratibu za kusafirisha kwenda kijijini kwao wilayani Butiama kwa ajili ya mazishi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Berens China, ITV.